Ndugu zangu viongozi wa dini, ni dhahiri kabisa kwamba tuna deni kubwa la kumshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake kwa tendo hili ambalo amelifanya na kulichukua. Sisi tungebaki kuwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tungebaki kuwa viongozi wa dini katika mkoa wa Dar es Salaam, hata usingefanya hivi. Lakini kitu tulichokifanya siku hii ya leo kinatuzidishia ukaribu na kuona kuwa tunahusika kwa kila hatua ya haya yanayoonekana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu yetu Paul Makonda, tunapenda kukushukuru, lakini pia tunapenda kupongeza na kukutia moyo. Hatutakuwa wa kweli kama hatutasema hili kwamba tunajua katika kusimamia jambo lolote kunakuwa na mishale sana, na hasa kama unalisimamia katika haki na kweli. Yawezekana pia wewe binafsi ukaona mishale mingi sana inakuja kwako, lakini ujue kwamba viongozi wa dini ambao leo umetushirikisha, tutaendelea kukuombea kwa sababu tumeiona ni ya dhahiri, kama alivyosema mzee wangu Askofu Gamanywa na hata Shah, unaonekana haya unayoyasema yanatiririka kutoka moyoni mwako. Na pale ambapo tutahitaji kushauriana nawe, tutakuwa tayari kushauriana nawe ili wale unaowaongoza na sisi unaotuongoza tuweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kutushirikisha na kutuhabarisha. Kabla hatujaingia nilikuwa naongea na mtu mmoja kwamba tusipohabarishwa viongozi wa dini na wakaja wengine wakatuhabarisha kwa jinsi ambavyo wao wanaona, tutayachukua yale kuwa haba ndio ya kweli. Lakini leo tunatoka tukiwa na hakika ya shughuli nzuri zinazofanywa katika mkoa wetu kupitia serikali hii ya awamu ya tano. Tumeshirikishwa miradi mikubwa, tena miradi inayogusa moja kwa moja maisha na heshima ya jiji letu la Dar es Salaam na mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia na historia ya nchi yetu. Ni dhahiri kabisa, ili nisichukue muda mrefu, mengine mengi niliyopenda kuyasema wamesema wenzangu, ni dhahiri kabisa pia tutahitaji kuweka mkakati mzuri sana wa kuyatunza au kutunza haya yote, hasa hii miradi mikubwa ambayo inatekelezwa sasa. Lakini mkuu wa mkoa, niseme hili moja ambalo mimi nafsi yangu imekuwa ikiniuma sana, na sasa ninaona nuru na naona kupungua sana kwa athari hii, na nasema hili na nashukuru kwamba kamanda mambo sasa yupo. Ni swala zima la jiji la Dar es Salaam lilipofanyika kuwa kituo au nafasi, ikatoa nafasi kubwa sana kwa siku za nyuma kwa vijana wetu kuathirika katika madawa ya kulevya. Lakini sasa tunaweza tukasema kwa sehemu kubwa mmejitahidi. Na mimi ninaomba kamanda pamoja na wewe mkuu wa mkoa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, hilo mjue kabisa viongozi wa dini lilikuwa linatupa machozi. Na ninajua wakati fulani mlipojaribu kuligusagusa, na nafikiri ni wewe, mishale iliongezeka kwa sababu ni jambo linalohusu fedha nyingi. Napenda kurudia tena kama viongozi wa dini kwamba swala la madawa ya kulevya halikubaliki kwa sababu linaharibu nafsi ya mtu, lakini linamharibu pia mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuwe mstari wa mbele sana viongozi wetu wa kiserikali wanaposimamia mambo haya, na sisi kuwaunga mkono.
Tunakuunga mkono ndugu yetu Makonda, na Mungu akusimamie sana katika hilo. Tunakuunga mkono ndugu yetu Kamanda Mambo Sasa, na Mungu awawezeshe. Unipelekee salamu pia kwa ile taasisi inayozuia madawa ya kulevya. Tuko pamoja. Hili la mwisho ninaona shehe amelibeba la kwamba na nimefurahi kwamba sisi sote tumeondoka hapa na azimio la kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Sasa ningekuwa kule bungeni ningesema wanaosema ndio waseme ndio, wanaosema sio, lakini mimi nina hakika kwa nyuso zenu za bashasha na makofi yenu zinadhihirisha tu kabisa kwamba tumesikia na sisi tunaahidi kitu kimoja, na hili ningekuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uende nalo kwamba viongozi wa dini wamesikia na wanakuombea, na sasa wataendelea kukuombea zaidi na zaidi kama hata yeye mwenyewe anavyotuomba kila wakati. Basi Mungu awabariki sana na akubariki wewe mwenyewe mkuu wa mkoa na timu yako, na hii isiwe ni kusanyiko la mwisho. Tupo tayari kukusikiliza na tupo tayari kukusaidia, si tu kama mkuu wa mkoa, lakini kama mtumishi ambaye Mungu amekutuma katika mkoa wa Dar es Salaam. Asante.